Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Hizi ndoto si za kufumbia macho hata siku moja. Unapokuwa kwenye familia au unapokuwa hapa duniani kwenye mambo yoyote unayoyafanya, ni ndani ya ndoa au ni ndani ya maisha yako ya kila siku, ukaona haya yanatokea, usiyafumbie macho. Unahitaji kuchukua hatua ili uweze kushinda. Ndoto ya kwanza ni ndoto unashangaa umepewa chakula lakini ni chakula kichafu. Aidha umepewa na mume wako, mke wako au mtu yeyote, iwe ni kazini, iwe ni sehemu yoyote, lakini umepewa chakula kichafu, kina uchafu au kimeoza. Ina maana ni ishara ya uchawi, ishara ya kwamba hicho chakula kitakuletea shida na changamoto. Chukulia mfano, umekula chakula kichafu, utahara tumbo, utaleta changamoto kwenye tumbo na mfumo wako wa afya. Lakini ndoto ya pili, unapoona upo umefungiwa kwenye jumba au kwenye kichumba, umeingia lakini huwezi ukatoka, mlango wa kutokea huoni. Ina maana umetekwa kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili, umezingirwa, umebanwa. Lakini unapoona umepotea njia, umekosa njia ya kupita kabisa unapoelekea, au hujui unaelekea wapi ndotoni, ina maana ni ishara ya wazi kwamba adui amekuchepusha kutoka kwenye mfumo sahihi wa maisha na kukupeleka kwenye njia zisizompendeza Mungu. Ndoto ya nne ni ndoto unashangaa wewe uko uchi. Ina maana ni ishara ya wazi kwamba umepoteza utukufu na neema ya Mungu. Ndoto nyingine, unapoota unanyolewa nywele, ni kupoteza hekima, maarifa ya kimungu kwenye maisha yako na kutaka kukufunga. Lakini kitu cha sita ni unapoota ndoto upo kijijini au upo kwenye shule ulikowahi kumalizia, labda ni primary, ina maana ni ishara shetani ameamua kukurudisha nyuma kwenye maisha yako. Unachohitaji unapoota ndoto hizi, usimpe ruhusa shetani. Ukiota ndoto hivi, mshukuru Mungu na anza kuharibu kila ajenda za adui na kuhakikisha maisha yako yanakuwa masafi na matakatifu na yanayompendeza Mungu. Kumbuka hapa duniani kuna mambo mengi sana yanaweza kutokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo usipojua, usipofahamu, usipoelewa, unaweza ujihisi kama hakuna chochote wala mlango wowote wa kuweza kushinda. Lakini Mungu alipokuumba akakuweka hapa duniani, amekupa uhakika wa kushinda na zaidi ya kushinda. Unachohitaji ni kusimama na Mungu bila kutetereka, bila kuogopa, bila kuwa na wasiwasi na bila kuwa na mashaka. Na hapo ndipo utaweza kushinda. Unahitaji kusimama tena, unahitaji kuomba tena, unahitaji kuimarika tena, unahitaji kutoruhusu adui achukue maisha yako ya maombi, maisha yako ya sala, maisha yako matakatifu, maisha yako ya kumpenda Mungu na kumwamini Mungu. Wengi leo wamepoteza utukufu wa Mungu kwa kwenda kwa waganga, wengine kwa kuwasikiliza marafiki wasio sahihi na kuenenda katika madhabahu zisizo sahihi. Wengine leo wanateseka kwa sababu walifungulia milango ya maombi kama wanaomba, lakini hawakujua njia sahihi ya kuomba, wakajikuta wameingia kwenye vifungo. Kwa hiyo kwa kila namna na kwa kila hali, bila kujali umeingiaje kwenye kifungo, bado kuna mlango wa kutokea ambaye ni Bwana Yesu Kristo. Yeye ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira. Ni Mungu anayegairi mabaya, ni Mungu anayeweza kukusamehe pale unapomwamini ukamuita kama kanisa au kama wewe binafsi ukasimama na Mungu, ukaamua kubadilisha mfumo wa maisha yako, ukaomba toba, ukarudi kwenye misingi na ukatembea katika utakatifu. Mungu akupe neema na ushindi na zaidi ya ushindi. Nakupenda sana. God bless you. Be a shining star. In Jesus' mighty name. Amen. Shalom.